Wakizungumza mara baada ya kusaini mkataba huo, timu ya Fountain Gate imetamba kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa baada ya kupata udhamini mnono wa kampuni ya MATI Super Brands Limited.
Leo tumewaita hapa kwa ajili ya kuja kuwapa habari njema inayokwenda kutokea katika mkoa wetu wa Manyara na kwenye mji wetu wa Babati. Timu hii pendwa kwa Watanzania imehamia hapa mkoani Manyara na chini ya udhamini mkubwa kutoka kampuni ya MATI Super Brands Limited kwa kinywaji chake kipya cha Tanzanite Royal Gin ambacho ni hiki, na pia tunakwenda kukizindua kwa siku ya leo. Labda niseme tu kusema thamani ya udhamini au ufadhili ambao umetoka, sisi tumeiangalia katika picha kubwa. Sisi MATI Super Brands Limited siku zote tumekuwa tukiambia jamii yetu inayotuzunguka na Watanzania kwamba Mati ni pana. Yaani Mati sio kitu cha kubeza, ni kitu kikubwa. Sasa ule upana wa Mati umetengeneza fursa kwa wakazi wa Manyara kuhakikisha kwamba tunatoa ufadhili kwa klabu hii kuwa hapa Manyara, na zile timu zote ambazo zitakuwa zikija kucheza, faida kubwa ambao wana Manyara wataipata kwenye mahoteli, kwenye migahawa, kwenye lodges, kote watakuwa wamepata fursa watu wengi.
Na leo tunaingia kwenye makubaliano ya udhamini ya product ya Tanzanite, kinywaji ambacho ni kinywaji pendwa, kinywaji ambacho ni premium, na naamini Watanzania wengi watavutiwa kukitumia kinywaji hichi. Na sisi kama timu tunashukuru sana kwa udhamini mkubwa ambao unakwenda kutolewa. Tumejiandaa kufanya vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaitangaza vizuri brand hii ya Tanzanite. Tumejiandaa vizuri kama timu. Tumefanya usajili wa kutosha. Tuna wachezaji wa ndani ya nje, ndani ya nchi na nje ya nchi, na vile vile tuna vijana wenye talent kubwa ambao wanakwenda kutumia uwanja wa Kwaraa Tanzanite kuonyesha talent zao, na tunataka tuwaahidi Watanzania.
Kwa kweli hatuna changamoto yoyote, lakini wachezaji wana morale kubwa sana kuja kuchezea timu yetu.
Kumekuwepo na